Mtazamaji wa Bona TV, moja kwa moja tunakuletea matukio kutoka hapa msibani kwa aliyekuwa mke wa Bosi Tale, na hapa tupo nyumbani kwake Mikocheni tukuletea taarifa mbalimbali ambazo zinajili na kuendelea. Kama tunavyoona watu mbalimbali wanaingia na kuwasili katika eneo hili la tukio, na vile vile tukitoka hapa tunaelekea Kibaha kwa ajili ya ratiba kama zinavyoendelea, na kisha tutafika mkoani Morogoro.
Lakini pia anatakiwa apate mazingatio makubwa kuhusiana na suala zima la kufa. Ikiwa sote tutakufa, je, ndugu yangu mpenzi mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, ulijiuliza katika nafsi yako, lakini pia ndani ya moyo wako ukajiuliza siku kesho au kesho kutwa au mwakani naweza kufa. Leo hii tukawa watu ambao tuliwatarajia kupata mafanikio yao na kesho na kesho kutwa, lakini pia inawezekana tuliwatumia katika mifumo ya akili zao, ya elimu zao, lakini pia inawezekana walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa, lakini pia inawezekana walikuwa wakifanya jamii nzuri, lakini pia inawezekana walikuwa ni viongozi wazuri wa kuweza kuwalaa. Allah na mtume ambaye lau kama ingelikuwa dunia inaendelea kuishi, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye angekuwa daima dawamu ila yaumi alqiyama. Kama mtume angekuwa ni mwenye kudumu na kuwepo, lakini pia mtume naye angekufa.
Haya mabwana, kama tuko tayari, wale waliokwenda kuchukua udhu tuje. Haya.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah.